La Fei ni kama marudio ya Bernard Morrison. Ilikuwa hivi hivi, ni mchezaji wetu, ana mkataba wetu. The end of the day kilichokuja kutokea ni aibu. So kama mchezaji amefikia wakati hataki kukutumikia, yani ni sawa sawa unamlazimisha mwanamke ambaye tayari ameshakukataa, bwana, nakakutamkia live, sikutaki. Ama unamlazimisha mwanaume ambaye ameshakupa talaka tatu tena hadharani, unamtaka tena urudiane naye. Hicho ni kitu ambacho wewe mwenyewe unajitafutia maradhi. Kwa hiyo wamwache Fei, tayari ameshawaaga. Fei tayari ameshatoa utambulisho wa Yanga kwenye peji yake Instagram. Fei tayari ameshaandika kwamba bwana, nimeshafika sehemu ambayo nakwenda kuanza majukumu yangu mapya. Kwa hiyo inabidi tu Yanga, klabu ya Yanga ni klabu kubwa. Umenielewa? Hizi klabu zetu mbili ni klabu kubwa sana. Umenielewa? Kwa hiyo ifikie wakati waachane naye, wamuache. Lakini wanavyoendelea kumng'ang'ania, wanaendelea kujitukanisha wao wenyewe na wanaendelea kuitukanisha nembo ya klabu yao. Kwa hiyo ifikie mahali kama mchezaji hataki kuendelea kutumikia kitu fulani, wamwache. This is life bro. Yaani kuna wakati mchezaji atakwenda atastaafu, tunawaona wakina Ngasa. Umenielewa? Kuna maisha baada ya mpira, kuna kina Osman Idi Chuji. Umenielewa? Unaenda ukawatazama maisha yao. Kwa hiyo ifikie mahali, huu ni wakati wa Fei kutafuta riziki, wakubali na matokeo. Yaani in short ni kwamba wakiachwa wakubali kuachika, wasiwe ving'ang'anizi.
Tumzungumzia Aziz Ki, watu wengi wanasema magoli ambayo anafunga Aziz Ki aliyafaulu ni kama kipa huwa anafanya makusudi, hususa goli alofunga katika mchezo dhidi ya Azam, lakini goli ambalo alifunga katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Comment yako ni nini?
Makipa bwana wana matatizo. Of course ukiangalia ya mechi ya juzi ya Kagera ya Mtibwa, unaweza ukamlaumu sana goalkeeper. Na ndio goli lilibaki hilo hilo, halikuongezeka. Magolikipa yetu bwana, sometimes unaweza ukajiuliza, jamaa wamepewa hela, jamaa kala hela ama ni nini? Lakini nachukia sio tu kwa goalkeeper wa Mtibwa kwa sababu tu amefungwa na timu na mtani. Nachukia magoli ya kizembe ambayo yanafungwa na magolikipa wetu hususan wazao. Of course hata Aishi Manula pia ana hayo pia matatizo. Ana huo udhaifu hususan magoli ya mbali. Lakini turudi tu pale pale, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Hayo ndio majibu yangu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea Mapinduzi Cup ambapo kesho mtarusha karata yenu katika mchezo wenu wa kwanza pale visiwani Zanzibar.
Mashabiki wa support team ndio kubwa, na hilo ndio jukumu la mashabiki. Support timu yetu. Inawezekana wengine tusiwe kwenye msafara huo, lakini kiroho tupo wote. Watakaobahatika kwenda Zanzibar, basi hilo ndio.